Karibu katika chaneli ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Na baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana na matumizi ya pilipili katika kipindi cha ujauzito. Wanasema kwamba baadhi ya kina mama ikiwemo mtaani kuna stories zinaendelea kwamba ukila pilipili katika kipindi chako cha ujauzito basi mtoto wako unajifungua anaweza kuwa na macho mekundu sana. Lakini pia utajifungua mtoto ambaye ni mwekundu mwili mzima. Au wakati mwingine unaweza kujifungua mtoto ambaye amepofoka macho kwa sababu ya matumizi ya pilipili katika kipindi cha ujauzito. Kuna madhara machache sana ya pilipili katika kipindi cha ujauzito. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Lakini pia kama ni mara ya pili, mara ya tatu, unaweza kushare na wengine waendelee kujifunza kuhusiana na kutumia pilipili yenyewe kama yenyewe. Kwa mfano kuna pilipili za aina nyingi sana. Kuna pilipili manga ambayo inaitwa black pepper, lakini pia kuna pilipili hoho, kuna pilipili za kila aina ambazo unaweza kuziona kwenye picha hapo jinsi zinazopita. Kuna pilipili za aina nyingi sana. Sasa matumizi ya pilipili katika kipindi cha ujauzito kuna faida na sio hasara. Kama kuna hasara ni kidogo sana. Kuhusiana na madhara ya pilipili bwana, kuna madhara makubwa mawili tu ambayo unaweza ukapata katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa baadhi ya wajawazito ambao wanapata kiungulia katika kipindi chao cha ujauzito, unapotumia pilipili basi huwa inaweza kaongeza maumivu zaidi ya kiungulia chako. Japo tunajua kwamba kuna baadhi ya wajawazito kwa sababu ya kulegezwa kwa mlango kati ya koo la chakula lakini pia na tumbo la chakula, mwisho wa siku chakula kinaweza kinarudi kwenye koo la chakula na mwisho wa siku kikachoma, kwa sababu unajua kwamba chakula kikifika tumboni kinachanganywa na asidi ambayo iko tumboni. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikachoma sehemu ya chini ya koo la chakula, mwisho wa siku apelekea mjamzito akawa anapata kiungulia. Pilipili huwa ina kemikali moja ambayo inaitwa capsaicin, ambayo kemikali hii huwa inaweza katibu baadhi ya vidonda vya tumbo. Baadhi ya tafiti zinasema hivyo. Lakini pia shida ya pili au madhara ya pili ya kutumia pilipili katika kipindi cha ujauzito, basi huweza unapotumia pilipili endapo kama unatumia dawa yoyote nyingine katika kipindi cha ujauzito, huweza kuingiliana kwa baadhi ya dawa. Kuna baadhi ya dawa ambazo inaweza kaingiliana au ikaingilia ufanyaji kazi, kwa sababu kuna kemikali ambazo zipo kwenye pilipili ambazo zinakapelekea ufanyaji kazi wa baadhi ya hizo dawa ukawa sio mzuri. Lakini kikubwa kabisa kwamba pilipili ina faida kubwa sana kwa mama mjamzito. Tunajua kwamba mjamzito kuna changamoto nyingi anazipitia, ikiwemo kuweza kupata kichefuchefu na kuweza kutapika au kukosa hamu ya kula. Sasa faida ya kwanza ya pilipili ni kwamba mjamzito ambaye anakosa hamu ya kula, basi huwa inaongeza hamu ya kula, lakini pia inaongeza ile ladha ya chakula. Kwa hiyo unakuta mjamzito anapenda kutumia chakula chochote na kuwa na pilipili nyingi. Japo usitumie pilipili nyingi kwa sababu inaweza ikaleta madhara, ikaleta changamoto kwa kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia matumizi ya pilipili huwa inaongeza mmeng'enyo wa chakula tumboni kwako, kwa sababu tunasema kwamba pia pilipili ukiwa unatumia katika kipindi cha ujauzito huwa inaongeza joto la mwili. Hiyo ni mojawapo ya faida ya pilipili. Lakini faida nyingine ya pilipili ina vitamini C. Sasa tunajua kwamba madini chuma ambayo huwa yanatokana na mimea, mara nyingi ufyonzaji wake kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu unakuwa ni hafifu. Unapotumia pilipili ambayo ina vitamini C au chakula chochote ambacho kina vitamini C au matunda yana vitamini C, basi unaongeza ufyonzaji wa madini chuma kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu na madini chuma ambayo yanatokana na mimea, ukiachana na yale madini chuma ambayo yanatokana na wanyama, kwa mfano kama nyama nyekundu, lakini pia na maini. Pia kwenye pilipili kuna kemikali ambayo inaitwa capsaicin, lakini pia kuna kemikali ambayo inaitwa piperine. Hizi kemikali huwa zina act au zinafanya kama antioxidant. Tunajua kwamba watu wengi sasa hivi wanatumia sana vyakula vya chips, unakuta machips yamechemshwa kwenye mafuta ambayo ya kurudia. Kemikali zile huwa zinasababisha inflammation na mwisho wa siku unakuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata hizo saratani. Lakini pia unaweza kupata magonjwa ya moyo na magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukizwa. Lakini unapotumia pilipili kwa sababu ya zile kemikali, kwa mfano kama capsaicin, lakini pia na kemikali nyingine kama piperine, hizi kemikali zinaweza zikakupunguzia hatari ya kuweza kupata changamoto ya magonjwa haya. Lakini pia kuna vitamini E ambayo yenyewe ina act pia kama hivyo hivyo kama antioxidant na inakulinda wewe kuweza kupata magonjwa ya muda mrefu ambayo sio ya kuambukizwa. Pilipili huwa na vitamini B6, lakini pia pilipili na vitamini B9 ambayo kitaalamu tunaita kwamba ni folate au folic acid. Unajua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa folate au folic acid kwenye wiki 3 za mwanzo unapokuwa mimba yako imetunga au wiki 4 za mwanzoni. Kwa hiyo unapotumia pilipili unapata faida kama hizo. Lakini pia pilipili ni nzuri sana kuweza kutumia kwa sababu inaongeza hamu, lakini pia inapunguza ile hali ya kupata kichefuchefu na kuweza kutapika katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hizi story ambazo zinaendelea mtaani kwamba sijui utajifungua mtoto ambaye ni ana macho mekundu, utajifungua mtoto ambaye sijui atakuwa na shida au mtoto Shindwa kugeuka, ni story tu na ni imani. Kwa hiyo pilipili ina faida kubwa, japo tunasema kwamba pilipili tumia kwa kiasi, usitumie pilipili nyingi sana. Na inashauriwa kuweza kutumia pilipili ile ambayo haijatengenezwa unga wake. Kwa mfano wale wanaotumia chili hawapati faida zaidi, wanaweza kawa wanapata madhara. Lakini pilipili itakusaidia wewe kwenye mambo mengi, kwa sababu tunasema kwamba pilipili pia inatengeneza baadhi ya kemikali kama nilivyosema mara kwanza, ambazo ni capsaicin, ambazo zinatumika kuweza kutengeneza baadhi ya dawa ambazo zinapunguza maumivu katika vipindi fulani fulani vya maisha yako. Unaweza kuwa uko mjamzito, kuna baadhi ya kemikali ambazo dawa zimetengenezwa na kemikali hii au content hii ambayo inaitwa capsaicin ambazo zinapunguza maumivu, na ziko za aina nyingi ambazo inaweza kawa ya kupaka, inaweza kawa ya kunywa. Na pilipili haipelekei vidonda vya tumbo. Ieleweke hapa, pilipili haipelekei vidonda vya tumbo. Pilipili inachokifanya ni kwamba kama una vidonda basi inasababisha irritation na mwisho wa siku utapata maumivu zaidi. Ndio maana wale wanaotumia, wale wenye shida za kiungulia si vyema sana kuweza kutumia pilipili. Tunajua kwamba kuna kemikali ambayo ni capsaicin ambayo yenyewe huwa inasababisha irritation sana sana kwenye mucous membrane au kwenye kuta kama hizi hapa ambazo zipo kwenye mfumo wa chakula, na mwisho wa siku kupata maumivu. Kwa hiyo hali hizi huwa zinaweza kutokea, lakini pilipili ina faida kubwa kama nilivyotaja. Kwanza kabisa inaweza kusaidia ufyonzaji wa madini chuma, lakini pia inakuongezea ladha wewe kama mjamzito, kwa sababu unajua kwamba kina mama wajawazito wengi wanapoteza ladha katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia ina vitamini B6 ambayo ni za muhimu kwa mama mjamzito, na ina vitamini B9 ambayo ni ya muhimu sana kwa mama mjamzito, hususan kuzuia uwezekano wa kupata mtoto ambaye ana mgongo wazi au ana ubongo wazi, na pia huweza kuongeza damu. Lakini pia pilipili ni nzuri kwa sababu inasababisha mmeng'enyo unaenda haraka. Kuna wale ambao wanapata hali ya kujaa tumbo, kujaa gesi, lakini pia kuto kupata mmeng'enyo mzuri. Unapotumia pilipili basi katika kipindi chako cha ujauzito huwa ina speed up au inaongeza uwezekano wa kumeng'enya chakula chako na zile changamoto unakuwa huzipati. Kwa hiyo unapotumia pilipili unapata faida nyingi sana. Mojawapo ya faida kubwa sana ni kuweza kuongeza joto mwilini mwako kwa wale ambao wanapatikana mikoa ya Njombe, Iringa, mikoa ambayo kuna baridi kwa mfano kama Moshi na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo unapotumia pilipili kuna faida kubwa sana. Karibu sana, kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote bila shaka.